Yes, hello hello Tanzania. Hii ni Badilika-tv. Unaweza kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Sitaki nataka. Hatimaye dabi imemalizika tarehe 29 na Simba ameondoka na ushindi wa goli 1. Mzee Mangia,
Kwema, Habari za toka jana, toka juzi, habari za fainali, Habari za fainali ya Muungano, fainali unaiona fainali?
kwema kabisa. Nzuri. Kwa nini hamkujivunja lakini?
Sisi tujivunje nini sasa?
Si mlisemekana mnajivunja nyinyi, mna tabia ya kujivunja.
Sio sisi bwana, sisi Simba, wao ni wao. Simba mnyama mwitini, mnyama mwituni, hatuna shughuli ndogo. Nishakwambiaga Simba ana shughuli ndogo, shughuli kubwa. Tunaona jana watu wanajivunja wenyewe, watu wazima, mtu wa mita tu mpaka kichwani, kama substitution katoka, kisa shughuli nzito, umri ishakwenda, 120 haiwezi ile, 120 haiwezi Pacome, 120 haiwezi huko oi wa defense mzee mabeki, kisha naomba penalty. Mungu Shasumani 117 tu penalty, sema ni mwalimu kasababisha hadi penalty, mama Lusaka.
Mama Lusaka mzee au sio mzee? Tuanzie hapo kwanza.
Kijana bwana, wao sema mzee sio sisi, wao wanasema mzee sio sisi. Chama na 17 sana.
Ah, mnabadilisha maneno.
Chama na miaka 17 haruhusiwi kupiga kura nchi, haruhusiwi kabisa. Chama bado mtoto mdogo, Chama na umri miaka 17 haruhusiwi kupiga kura. Aliyekamatwa na halmashauri na serikali, mahakama hivi mkamate. Kwa nini kapiga kura Chama jana? Akati ana umri mdogo Chama, Chama umri mdogo jana kwa kamato jana na hakimu. Kwa nini upige kura? Kwa nini upige kura jana? Yeye akapiga kura Chama, kamchagua rais. Chaka tiki akuchinja. Kumbe mara 17 wamegundua siku kushakucha, penalti ile pale anafunika piga, sema ni mwalimu Selemani wewe, Selemani wewe.
Hebu kwanza tuanzie hapo kwa Selemani Mwalimu. Wewe wakati Chama ameshika mpira na kumkabidhi Selemani Mwalimu, hebu tuambie kwanza hali yako ulikuwa unaonaje kwamba
Chama kwanza, sheria mpira, mimi ulinichamii faulo, sio mimi ndio ukuta, mimi nacheza faulo, ukuta namba huo unacheza faulo, faulo namba Yanga sio Simba. Ndio maana Chama kashikilia mpira, kashikilia mali yake, hii mali yangu ikaiachia tu, hamna penalti pale isipofanyika. Kwa Chama katumia sheria 17 za mchezo. Chama sheria namba 10, kama mpira uguse uushika kwanza, ndio Chama kakaa nao, maliza ugomvi wenu, mimi na mali yangu. Baadaye kamuita Kapombe, wakashauriana, kamkete kamkabidhi, sema ni mwalimu. Mwalimu anakaa chini, mara kuja Diarra aje kuushika, mwalimu kauchukua, kakaa nao, kakumbatia mali yake, kamtoa mchezoni, kakumbatia, kakaa na mali, weka haya ka wewe si kamshale basi laka na huo kushoto kulia, kushoto kulia, kapiga kama hivi. Wa Selemani we, Selemani we, Selemani jezi namba 40, sema mgongoni, kaisoma namba ni Diarra mpaka mshale basi huo.
Kwa miaka 4 sasa hatimaye mmeshika kombe la Muungano, mnajisikiaje wana Simba?
Shughuli haijaisha, shughuli haijaisha. Na si wachezaji wa Simba wasifanye sherehe yote, sherehe hamna sherehe.
Wamesema hamna sherehe mpaka watakapomaliza tarehe 3.
Sherehe mpaka tuchukue kombe la ndani, tufanye sherehe. Maana kufanya sherehe unashitoa adui zako waliolala kama ile Ahmed Ally Yanga anatoa TRA, Ahmed kaiposti akiwa na mama Mwanza bure pale kikombe ni tano ibakia moja kwa siku Yanga wakajazana nani Mwanza tukaona Pamba, ndio hii, hakuna kufanya sherehe.
Kimya kimya mnakimbiza mwizi.
Kimya kimya, Tuende kambini, turudi tumalize game siku ya siku mwezi wa 5 na 26 mwezi wa 6 tuchukue kombe letu mwali. Kama ni bingwa Yanga, kama ni bingwa Simba, tushangilie ubingwa wetu. Tukikosa ubingwa tushangilie baba. Mtani ni kubwa moja 29 na tarehe 3 ndio watu washangilia. Unafunga Simba msimu huu? Hapana. Maka Yanga mfunga sio maka juzi, sio mwaka huu. Mwaka huu kafungwa juzi. Jana tarehe 29, 29 kafungwa
Bichi kabisa game bichi.
Kama mtoto bikira ile iko bichi.
Yatiririka damu tu. Yanga bado mbichi. Hata Yanga atazungumza nini sasa hivi kwa Simba? Aisema tarehe 1. Mika Magaka tarehe 1 ziko zaidi ya milioni 1. Tarehe 1 ziko zaidi ya milioni 1. Mechi kana draw. Matokeo mfukoni. Tarehe 29. Tarehe 29 ziko nyingi sana. Ushaziona. Yanga Kadege. Tarehe 29 ziko nyingi sana. Unifungi. Sasa hivi anakimbia Kadege. Kajaidi akinifunga atanipa nyumba nichukue mke wake. Sasa hivi anaumwa. Nampigia simu asema naumwa bwana, unaumwa nini? Tunatoa ahadi, ahadi ni nini? Kama una mke kujipa, kama una nyumba, una ahadi ya pesa. Jamani, mtaji kamata hii. Ndio ahadi ilivyo, na mimi sitamwacha, tutamwasi mpaka atimize ahadi yake. Sasa kwani kwenye ahadi na kufunga golide, jana kuna golide jana. Refari sio Kayoko hiyo shehe. Refari sio Kayoko, sio Sasi, sio Ndalagija. Refari Mkenya baba. Kapanda ndege. Refari Mjaluo baba. Wote Wajaluo.
Ukizingua na kuzingua.
Kuzingua kuzingua. Ndio jana kama refari jana mwingine ile ya Damaro, kadi nyekundu ya Aisha Chaula. Kadi nyekundu na ile Chama kacheza foul mbili sana mbaya, lakini refari kaacha.
Tucheze mpira.
Eh, tucheze mpira. Filamu nyingi za nini? Unaibu mpira. Ndio refari Mkenya. Kasha mpira mzuri sana.
Kwa mara ya kwanza dabi inaisha kwa yellow card moja.
Mbili.
Faulu zaidi ya 24.
Kadi njano kwa Simba, njano kwa Yanga.
Faulu zaidi ya 24.
Eh, aliyecheza faulu nyingi ni Simba. Maana Simba iko bora, anatu wepesi. Wewe una Aisha Chaula. Eh, una Ibasa Gray, unasema ni Mwalimu, una Mwamba Lusaka, una Isuka Goma, una Sani Kante. Eh, una Ulio Uwemba. Eh, Vincent Kibabage. Kwa Shomari Kapombe, kuna Kasari. Una Isuka Goma. Kwa sababu waneo Maema. Neo Maema kwa Kilatini neno la Mungu. Neno la Mungu Biblia ile. Kwa Qur'ani pia hivyo. Akiwa watu hawajui neo Maema ni Biblia. Sio Biblia pale. Anaiombea ile ndio maana jana kafanya tuzo zote kwa Simba. Yanga kwa tuzo gani?
Hamna hata moja.
Kwa nini ujiulize? Furaha nyingi, oh, mimi na Pacome. Pacome ana mitatu kwa kichwani mitatu. Tatu zote uwanjani tatu. Ndio maana kansa wale. Tatu unajua hapana kansa kwenye chojo. Unajua kansa ndio hajui.
Na nyinyi lakini si Kibabage ana tatu.
Yeye ni edit kama ni edit ndio mdomo. Kwa kifua kibao kifua kifua. Hana tatu yoyote. Yeye ni edit tu. Hakipakome. Kwanza ana dawa British kichwani. Ana dawa ana mitatu mwili mzima. Hasa mchezaji ana mitatu. Au sio mitatu. Musa achia twende. Twende. Soma Simba Musa achia twende. Musa achia twende. Maka Chama kaza huko Chama. Chama mtoto mdogo nikwambia. Chama mtoto mdogo tu. Kawasumbua Mwamba Lusaka. Walimchukua wakamshindwa. Wao mzee sasa watapata. Wao ndo wanatega wazee. Tunaambia wachezaji washachoka. Magari ya mkaa, magari ya mkaa. Mkaa watoa Ikulili. Ikulili unaita Jangwani. Waje kuuza leo wanauza mkaa. Mkaa uziki leo. Jangwani, mkaa leo uziki mkaa. Leo utakuli tu. Mkaa uziki. Mkaa mbichi, atanunua nani?
Mzee Mangia, sasa tumalizie na dabi ya tarehe 3.
Ya.
Leo Meja Isamuhyo inakwenda kupigwa pale kwa mara ya pili. Mmejipangaje tena hapo?
Ndio maana wana Simba tulijipanga na Simba. Sisi wana Simba tulijipanga. Tumeenda mechi jana tarehe 29 saa 6 usiku tumerudi. Viongozi sasa hivi na wachezaji wapo kambini. Tutajipanga mechi ya tarehe 3 Jumapili saa 12 jioni. Mungu atukujalia, Mungu atukujalia. Mungu akikujalia tutapata matokeo. Lakini mechi itakuwa ni ngumu sana mechi. Mechi itakuwa ni ngumu sana. Kuna mpira kuna matokeo mara kufungwa na kushinda kudraw. Lakini wasio lazima tujipange. Tuungane kwa umoja huu. Yanga anakufa. Yanga anakufa shehe. Kama kafa jana tutakuwa jitu. Tutakuwa jitu. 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 Watazimia sana. Na wala tu kama ngwe Jumapili kama atakuja. Tutakuwa wanarudia Simbweni tu. Mbweni Jumapili. Wanapo wanarudia si hautaona mashabiki Yanga. Sababu alichokitarajia kule washapasuka. Huyu ni kwaje kwaje?
Kisha jafaka maana naambia akiungana akiamka hiyo wafungi kweli. Sisi tuko kitu kimoja sasa hivi, lakini Simba utakuifunga Simba una mpasuko utaifunga Simba. Simba kiungana hivi kitu kimoja, sha ufungi Simba. Simba jana unaona tunaungana kitu hichi kimoja mpaka tarehe 3, mpaka hii iishe, mpaka mwezi wa 6 ila pata ligi kuu inapoisha ndo Simba mpaka tunaungana mpaka siku ya mwisho, tone la mwisho tarehe 26 mwezi wa 6 inapoisha NBC ligi kuu Tanzania bara, ndo utaona kweli Simba kakosa ubingwa au ubingwa nani? Tuchakuna chokipanda, kama unavuna mchele, kama unavuna mahindi, ndo Simba. Simba anapambana mpaka tone la mwisho, haijaisha mpaka tone la mwisho. Hii haiwezi kuisha hii, bado tuko mapambano, tuko porini.
Shukrani sana mzee.
Asante.